Nimekaribia ndani ya comments. Niona hii sufuria yangu inapoteza ugali. Kachunguza ya kwamba nikaona sufuria na ugali yangu na kwamba sufuria. Ni vizuri nikule hii kwanza. Ndio nikule hii ingine. Unajua hii ni tosi. Hii ni tosi yangu. Sitaki yangu wageni wengi. Niona hii ugali. Nianza na hii nikule hii nimalize kwanza. Ndio nikule hii ni tosi yangu. Sababu nimeona ni tosi. Kwa nje alia tu. Kwa mimi nipate nguvu ya kutafutia kesho. Tafuta ugali wa kula. Sasa kilio acha alia tu. Mimi nikule nishibe kwanza ndio niwatafutia. Mimi ndio nakutafuta sasa. Hii ni dosi yangu. Hii peke yangu tu mtu mmoja. Kama china kunywa hapa tu. Acha nilipime pia ni dosi yangu. Na nipeleke hii kwanza. Nianza na hii dosi yangu sasa. At least. Huh. Sasa mimi sasa hii imenitosha. Halo. Hati. Hii dosi yangu nani anakuja tena kwa nyumba? Nani ananisumbua tena mimi nakula ugali yangu hata inapoa. Hiyo si vizuri. Mpumbavu. Sitaki mchezo. Haya alikuwa ananisumbua. Pumbavu. Nataka chukule ugali yangu inapoa. Sitaki mchezo saa zingine. Hata inapoa. Leo nitashiba kweli? Hawa watu wananisumbua sana. Ala. Odi. Pumbavu ah. Nani tena? Hawa watu wananisumbua leo sitashiba. Sikuji pumbavu mamayo. Mtu atakula kwa raha zake. Mtu anakula kwa raha zake. Mimi nasema kama unakula. Nasikia kama unafanya nini? Kama unakula. Kula sawa. Ya sababu kula mtu atakusumbua anapika wote kila siku. Namwambia acha kwanza nikule nisibe na nikuongeleshe. Sio vizuri ukule na ugali na kunyonga. Kwa sababu ugali hakuna mafupa. Sasa sababu watu wanakula na wanakusumbua. Hii sio vizuri. Mimi nilisema mkule msikie simu. Simu unaweka mbali. Simu hata unaweka mbali na kukula. Si vizuri ukae na simu. Ugali na kunyonga. Sasa Nashiba kweli. Ala. Sikuji. Acha nikule yote. Mnanisumbua mwashinda ukipikipika honi hapa kila saa. Hii mambo gani? Tunasumbua tutakula na amani. Kila saa oti oti oti. Unataka nini? Masaa sasa hapa mtu anajipanga akae kwake. Kila mtu akula asipe. Ala. Sio vizuri. Sasa mtu akule na dozi yake vizuri. Kula kwa bidii, afya inaongezeka. Nakula kwa bidii kwa raha zangu. Haya nakuja tena. Baba alisema hii vitu ukikula unamaliza unafagia meza. Siwache uchafu kila saa.
Hii nguo hii ni ventilation. Ukinunua nguo ni vizuri sana uweke ventilation, ndio afya itoke vizuri. Ama na magana.
Baba alisema, mzee mtukufu, nasema wanaume wote ni waganu, sababu kienda kwa ndugu wanamaliza wanasema jogoo jogoo jogoo, lakini wanawake wanasumbua ziwa KANU. Nilisema utapitisha hiyo mswada kwa bunge, siyo vizuri wanawake wanasumbua wanaume kila saa. Sisi tunasema wote viongozi ni waganu, sio vizuri mtu akuja apinge hiyo sheria, sio vizuri. Wacha nipumzike kwangu, sababu saa hii nimeshiba na sitaki disturbance. Wakati nasoma gazeti kangu ya Kiingereza sitakange kudisturb.